Ni shangwe, vifijo na maandamano ya wanachama na wapenzi wa CCM katika jimbo la Peramiho wakimsindikiza mgombea mteule wa nafasi ya ubunge katika jimbo hilo Jenista Mhagama kwenda kuchukua fomu katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Jenista Mhagama alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Rais, mimi mbunge, lakini vile vile na madiwani, tumejipanga kuja kutekeleza tena ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na katika kujipanga kwetu hatuna mchezo. Miaka 5 iliyopita tumetekeleza kwa matendo, na miaka 5 ijayo tumejipanga kutekeleza kimatendo. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutazungumza machache sana na hasa yale yaliyofanyika kwenye kata ya Peramiho kwa niaba ya kata nyingine zote 16 za jimbo letu. Na tutakapoanza kampeni tutawaeleza maeneo ya kila kata. Jambo la kwanza, nyinyi ni mashahidi, kupitia serikali ya awamu ya 6, kupitia rais wetu na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Peramiho, nyie ni mashahidi kutokea hapa Peramiho, mmeshuhudia tumeleta hapa Peramiho zaidi ya shilingi milioni 600 na tunajenga kituo cha afya cha mfano kama tulivyojenga kwenye kata nyingine. Ndugu zangu Peramiho, kituo hicho kinafanana na vile vituo vingine kwenye kata zile ambazo tutazungumza huko tutakapofika. Lakini nyinyi ni mashahidi, tumeleta zaidi ya milioni 600 kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali yetu, na tumejenga sekondari nyingine mpya ya kisasa, sekondari ya amali na mafunzo ya ufundi hapa Peramiho. Sekondari hiyo inaenda kuungana na chuo cha ufundi cha watu wenye ulemavu kule Liganga, ambacho serikali yetu kule imewekeza zaidi ya bilioni 1 na hapa tumeleta zaidi ya milioni 600. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Peramiho, nyie ni mashahidi, tumefanya maboresho makubwa sana ya elimu. Mmeshuhudia katika shule yetu ya sekondari ya Maposeni tumewekeza zaidi ya bilioni 2.3 kubadilisha madarasa, mabweni na majengo ya utawala kwenye shule ya sekondari. Ndugu zangu, nayasema hayo kwa Wataweza hao? Wataweza kweli? Ndugu zangu wananchi, haitoshi. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii minne imetuletea tayari zaidi ya milioni 800, na leo tunafanya ukarabati mkubwa wa barabara kutoka Likuyufusi kuja hapa Peramiho, na barabara hiyo itaendelea kuelekea Mgazini, na lengo letu sasa ni kujenga kiwango cha lami barabara yetu hiyo. Tayari tuna milioni 800, lakini tayari serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka zaidi ya bilioni 2.5 baada ya ukarabati wa upanuzi wa barabara ya lami kutoka Likuyufusi Peramiho na kuiweza kuiwekea taa za barabarani. Safari itaanza kuelekea Mgazini. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Naomba niwaambie wananchi wa jimbo la Peramiho, ninaongea haya ya Peramiho tu, lakini nitakapokuja kwenye kata zote nitawaeleza kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Peramiho, kwa kuwa tuko hapa, ninaomba mnivumilie. Oktoba tunaenda kutiki maendeleo. Nyie ni mashahidi. Hapa Peramiho tumejenga ghala lenye thamani ya zaidi ya milioni 520, na ghala hilo ni moja ya maghala 11 yaliyojengwa kwenye jimbo zima la Peramiho. Hayo ni maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nyie ni mashahidi ndugu zangu, tumeendelea kuimarisha masoko na hata wale ambao wanatoka Mbinga Mwanule watakuwa ni mashahidi. Lakini hapa Peramiho tumekwisha kujenga stendi ya mabasi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 550. Iko hapa Undusi na nyie wote ni mashahidi. Lakini tumewekeza zaidi ya milioni 130 kuimarisha stendi yetu na soko letu pale Peramiho A. Haya yote yamefanywa na serikali ya Mapinduzi, na nyie wote ni mashahidi kwamba hatuna mbambamba. Tumeimarisha madarasa kwenye shule za msingi. Shule zote za hapa Peramiho mmeshuhudia madarasa yalivyoboreshwa, lakini sio Peramiho tu, tumeboresha madarasa pia kwenye shule za msingi kwenye jimbo zima la Peramiho. Tuna vijiji 56. Vijiji 50 vyote tayari vina zahanati, tumebakiza vijiji 6 navyo tumeshaanza kujenga zahanati ili huduma za afya zifike kwa wananchi. Ndugu zangu, tumeimarisha miundombinu kufika 2030 vitongoji vyote kwa jimbo la Peramiho vitawaka umeme. Kitongoji hata kimoja. Ndugu zangu, tunamshukuru Rais, tunaendelea kulipa ada kwa ajili ya wanafunzi wetu toka shule za msingi mpaka sekondari. Lakini vile vile kupitia serikali yetu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake. Ninyi mnafahamu sasa hivi tumepokea zaidi ya bilioni 110 na tunakwenda kujenga barabara ya Likuyufusi Mkenda kwa kiwango cha lami ili kufungua maendeleo. Lakini nyie mnajua kupitia serikali yetu ya awamu ya tano, serikali yetu ya awamu ya sita, tumeanza kuweka mkakati kuhakikisha tunajenga kiwanda cha sukari ndani ya jimbo la Peramiho. Kupitia serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na daktari bingwa kabisa, rais wetu Dr. Suluhu Hassan na chama chetu cha Mapinduzi, kwenye ilani hii inayokuja, mpango wetu mahususi kwenye jimbo la Peramiho, baada ya jimbo la Peramiho kuwaka kupata umeme chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita, sasa kazi yetu ni kuhakikisha tunaanza viwanda vidogo na vikubwa na hasa vya kuongeza zao kubwa hili la mahindi.
Awali, katibu wa CCM wilaya ya Songea Vijijini, Comrade Juma Nambaila alikuwa na haya ya kusema.
Na mheshimiwa mbunge wetu na mteule wetu katika jimbo la Peramiho. Huyu sio mgeni kwetu, uongo kweli? Ameyafanya mambo mengi kila kona katika jimbo hili la Peramiho. Na sasa leo tarehe hii, tarehe 26 ya mwezi huu wa 8, Chama cha Mapinduzi tumemsindikiza mgombea wetu Mama Jenista Mhagama, mama anayejua shida na changamoto za wananchi, mama anayetuletea maendeleo hapa Peramiho, na leo anaenda kutimiza azima ya Chama cha Mapinduzi kama mteule kwenda kuchukua fomu kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo letu la Peramiho.